Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Good morning and welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Today being a Tuesday, na kuletea chambua magazeti and kwa majina ninaitwa Ore. Magazeti ya leo naona kuwa it's a bit repetitive and inarudia tu kuhusu same thing, which is a good thing because maybe itasaidia kupush whatever is going on. And this is about kesi ya mafuta ambayo ililetwa nchini na haikufaa kuletwa. Okay, hiyo mafuta si nzuri. Na kuna watu watatu ambao waliweza kukamatwa 2 weeks ago, and so until now kesi yao bado haijaweza kuamuliwa. Besides that, Opiyo Wandayi bado amesema kwamba hajahusishwa, asihusishwe na he was not among wale ambao walihusika kuleta hayo mafuta nchini. So acha tuone venye magazeti yanasema. And in case you'd like to advertise your business with Simbanest Radio or Simbanest TV, you can reach us on our WhatsApp number 0728 091 656. On social media platforms utatupata kama Simbanest Radio on TikTok, Instagram, X na Facebook pia Simbanest Radio. On YouTube unatupata kama Simbanest TV. Usisahau kusubscribe and like and share for more updates kwa shows zingine za Simbanest TV and Simbanest Radio. Acha tuingie kwenye magazeti yetu ya leo tuone yanasema vipi. So leo tutaanzia na Daily Nation, and kwa Daily Nation tunamwona Opiyo Wandayi hapo na anasema kuwa "I don't know and it wasn't me." So I don't know what to say about this. And CS says he's not privy to details for the next fuel price review due today. And it says here, Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi deflected questions by MPs about the fuel scandal, insisting he was kept in the dark by his officers despite a flurry of correspondences, replying he couldn't tell why the three senior officials resigned and vowing not to step aside as investigations continue. Maneno yake hapa imequotiwa. "The approval of the CS in the importation of this fuel was not sought. There is no reason to stop me from continuing to discharge my responsibilities as a cabinet secretary." So, in short, amesema kuwa hata resign hata investigations zikiendelea. And Don't know what to say about that. And complete story iko on page 4 of the Daily Nation newspaper. And stories zingine zenye ziko kwa Daily Nation. Ruto men on ODM's radar as tensions rise. Hapa tunamuona Kithure Kindiki, Kipchumba Murkomen, Raymond Omolo and Kimani Ichung'wah. On page 10, it says, prominent figures in President William Ruto's administration have been caught up in a fresh political storm that now threatens to the unity of the broad-based government after an ODM faction that is exploring pre-election coalition talks with the ruling party cried foul, alleging a scheme of to weaken the orange outfit. That is about politics. And the full story is on page 10 of the Daily Nation newspaper. On page 8, shocking deaths of 2 babies after measles jab. That is on page 8. And confessions of grandmother addicted to betting since 2017. Wow. 2017 up to now. That's almost 10 years. And it's a grandmother. Wow, that is not good. Betting can be addictive. That's why they say bet responsibly. Okay, I think what happens, unaekelea bet, then pesa yako inaenda, then you think maybe nikibet tena nitarudisha ile pesa yangu yenye ilienda, and the cycle continues. What happens next? Unajipata usha kuwa addicted. Wow. Full story on that is on page 3 of the Daily Nation newspaper. So kwa wenye wana bet, bet responsibly. This is a grandma ako addicted since 2017. That's almost 10 years. Oh. That is the Daily Nation newspaper. Another newspaper for today is the Taifa Leo. Na Taifa Leo pia tunaona hapa Opiyo Wandayi anasema kuwa sing'atuki ng'o. Waziri Wandayi asema hakuhusishwa katika uagizaji wa mafuta tata, hivyo hawezi kujiuzulu. And tunaona hapa kuwa waziri wa kawi Opiyo Wandayi aambia kamati ya bunge kuwa ushauri wake katika uagizaji wa mafuta ya bilioni 12, that is shilingi bilioni 12 nje ya mfumo wa G2G haukutafutwa, akisema angalijua angaliarifu baraza la mawaziri na rais kuhusu bei ya mafuta kuongezwa leo. Anasema hatua zimechukuliwa kuzuia gharama zaidi, huku akionya kampuni zinazoficha mafuta. Yeah. Amekataa kujiuzulu maana anasema hakuhusishwa. So, what do you think?
Do you think anaweza kuwa amehusishwa? Do you think the guy was involved? Because personally, hii si kama kuchukua nyanya ati kupatia mtu mwingine. It's about mafuta, ni kitu inahusisha nchi. So, did the guy know or hakujua? Tumwamini tu hakujua ama? Okay, kuna venye hai make sense. It's like in a school, kuna principal, kuna deputy principal, right? Then kuna walimu. It's like walimu wapange a very big thing kwa shule, then principal akose kujua. How is that possible? Is it? Anyway, amekataa kujiuzulu, amesema kuwa hakuhusishwa na amesema hang'atuki ng'o, mtangoja sana. And habari kamili utapata ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Pia tunaona kuwa biashara ya vyama sasa yanoga. Katika muda wa chini ya miezi 6, vyama 34 vipya vimesajiliwa 2027 ikikaribia. Pia habari kamili ipo ukurasa wa pili. Pia tunaona kuwa ODM sasa yaelekeza vigogo wa UDA lawama. Junet adai maafisa wakuu serikalini wanatumiwa kununua wanasiasa wa ODM kuingia UDA. Habari kamili ipo ukurasa wa 3. Nyanya ajuta kuzama katika Aviator. Ajuza amepoteza pesa tele, hata za chakula na msongo wa mawazo ukamvaa kuanzia 2017. Yeah. Bet responsibly. And Aviator hukuwa addictive sana. I know that because okay, inakudanganyanga, okay, unaekelea pesa inaenda, then the next odd unaona imepanda imepanda imepanda, unaamua acha niekelee, nitolee sijui ngapi, then before utoe imeenda, you decide acha nijaribu tena nione kama nitarudisha yenye imeenda. I think Aviator inafaa tu ibaniwe, like ikuwe tu haiko, because wengi wamesuffer kwa hii Aviator. Anyway, hayo ni maoni yangu, sijui yako wewe binafsi ni yepi. Na habari hiyo ipo ukurasa wa 4 wa Taifa Leo. Pia tunaona kuwa mchanga kivutio cha watalii Lamu. Sahaulia mbali mji wa kale na makavazi, watalii wanakimbilia mchanga mweupe. Wow. Na hiyo ipo ukurasa wa 5 wa Taifa Leo. Upande wa spoti, Liverpool na Real Madrid ni kufa kupona. Vijana wa Slot wahitaji angaa mabao 3 leo, huku Real wakizuru Bayern kesho. Hiyo ni ya spoti na ipo ukurasa wa 13 hadi 20 wa Taifa Leo. Acha tuone magazeti mengine yanasema vipi. The Standard. And The Standard inasema kuwa fooling Kenyans. Who is fooling Kenyans? Na tunamwona Ruto hapo. And it says, nearly 2 weeks after the arrest Arrest of Mohamed Liban, Daniel Kiptoo, and Joe Sang, no charges have been filed, raising questions about the intent of the operation. As investigators fail to submit a file to prosecutors, the delay risks fueling suspicion that the spectacle was meant to project action rather than deliver accountability. Even as Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi insists he will not resign. Na hapa tunaona picha ya Mohamed Amin ambaye ni DCI boss. Tunaona Benson Ingonga, that is the DPP, and ya Opiyo Wandayi hapa, Energy and Petroleum CS. Mnaona how this thing is serious. I love that magazeti yanaendelea kuongelea ili watu wasisahau, because the moment media imeacha kuongelea hili, uko background hatujui what will happen. So they must be accountable. Whoever was involved lazima akuwe accountable for whatever they did. Niliona video TikTok, mtu anasema kuwa aliuziwa mafuta ambayo si nzuri huko Uthiru, and the moment alienda kuuliza aliambiwa kuwa mafuta ilipata maji. It's weird. It's weird how watu wameweka pesa mbele more than hadi uhai wa mtu, because wow, it's unimaginable. Na tunaona kuwa to date, the Director of Public Prosecutions has yet to receive the inquiry file on the subject matter from the Directorate of Criminal Investigations, that is the DCI. Na tunaona Ruto hapa, and I don't know what that means. Sitaki kusema ambacho nafikiria. Someone must be accountable. Okay, inasema, okay, ni kama inasema kuwa the reason why wali reveal hii kesi ni kuonyesha kuwa wanachukua hatua, but hakuna mtu amekuwa accountable so far. Ni kuonyesha like they care, but still no actions taken. Anyway, hiyo ndo habari kuu leo kuhusu tu mafuta na kuhusu hii kesi. I love that watu wanaiongelea, because the moment sisi kama wananchi tumesahau, no one will be accountable for it. The moment tumeacha kuiongelea, the moment hata huko juu, hata huko mbele, I mean, itasahaulika tu hivyo. So let's continue talking about it until tupate the person who is accountable, because someone must be accountable. People Daily Nation, sorry, People Daily inasema kuwa Ruto cabinet graft crisis, and it says, even as the president insists his administration has zero tolerance to corruption, key ministries continue to get engulfed in a never-ending stream of scandal. Bado kuhusu mafuta. Pia Okay, inaonyesha viongozi ambao wamechaguliwa na Ruto ambao wamepatikana kwa crisis. For example, Aden Duale alipoulizwa kuhusu I don't remember if ilikuwa 11 billion ama how much, alisema kuwa hajui mahali zimeenda. 11 billion is si kama one bob ama 2 bob ama 100. No, that's a lot of money. So ukiulizwa useme hujui mahali zilienda, that is hata it makes sense. So tunamuona Opiyo Wandayi hapa pia kuhusu yake ya mafuta. Na pia kuna Lee Kinyanjui, kuna Alfred Mutua na Julius Ogamba, Julius Migos Ogamba. So na president mwenyewe anasema serikali yake haina corruption, na the most wenye wamepatikana kwa hizi corruption ni wa serikali ministries wake tu, wale ministers ambao yeye mwenyewe aliwachagua ndo ambao wamehusika kwenye hizi crisis. So habari kamili kuhusu hiyo ipo ukurasa wa 4 wa Taifa, sorry, wa People Daily. Kama napenda Taifa Leo sana. Pia tunaona kuwa page 5, Muturi, government is running parallel treasury over 5 trillion shillings funds. Oh God. That is on page 5. On page 6 tunaona kuwa inside Linda Mwananchi, bold strategy to win public support. That is on page 6 of the People Daily Nation. Oh God, sorry. People Daily newspaper. The Star inasema kuwa making Nairobi City great again inside Ruto makeover plan. Project targets construction of 180,000 units and market stalls. Pia tunaona CS Ruku, 1 year in office, my reforms and why Mount Kenya will still back Kenya Kwanza. Oh, that is on page 6. Ukitaka kuona reforms zake na kwa nini bado ata support Kenya Kwanza, utapata ukurasa wa 6 wa The Star newspaper. And Business Daily ambayo kwa tu kuhusu pesa inasema tax compliance certificates scandal at KRA. It says the Kenya Revenue Authority, that is the KRA, is under scrutiny after the latest official audit revealed it offered tax compliance certificates to thousands of workers and business people with billions of shillings in unpaid taxes, raising fresh concerns over enforcement gaps. The Auditor General's report for the year to June 2025 revealed that the agency issued tax compliance certificates, that is the TCCs, to 3,054 taxpayers who owed 3.12 billion shillings without the required repayment plan.
This was based on a sample of 6 KRA service stations, raising the possibility of more irregularities across offices not captured in the audit. That is on page 2 of the Business Daily newspaper. On page 4, Kenya eyes a single gold export unit to curb smuggling. That is on page 4. Also, regulator downplays competition rules threat to KQ bailout. The Kenya Civil Aviation Authority, that is the KCAA, has downplayed the threats of competition rules to government bailouts of Kenya Airways. That is the Business Daily newspaper. And hiyo ndo itatufungia Chambua Magazeti yetu leo. Kesho tutarudi na magazeti pia tuone yale ambao yanaendelea. Hii ni Chambua Magazeti. I'm your host, Jane Naitore. I always tell you to stay informed and stay updated. Have a good day and have a good week ahead. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.